Hi beauty, karibu tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kufanya scrub nzuri ambayo tutatumia maziwa pamoja na mbegu ya parachichi. Lakini cha kwanza nitasafisha uso wangu. Wakati naendelea kusafisha uso wangu nikwambie kwamba kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi gusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada tu neno subscribe utagusa alama ya kengele. Hii itakufanya utakuwa wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Kwa kitu cha kwanza ambacho utakiwa kufanya ni uwe na maziwa freshi au mtindi. By the way, mimi napendelea sana kutumia maziwa freshi. Baada ya hapo utakuwa na mbegu yako ya parachichi, utaisaga kama hivi ambavyo unaona. Mbegu ni hii hapa, lakini mbegu hii utaisaga, inategemea unatumia nini. Mimi nimeitwanga tu kwenye kinu kidogo tu cha kawaida. Kwa kama utakaruza kwenye kitu chochote ambacho kitakufanya kulainisha mbegu yako, sawa. Kwa hiyo baada ya hapo nitakachofanya nitachukua mchanganyiko wangu huu ambao ni mbegu yenyewe, nitachanganya vizuri. Baada ya hapo nitachukua maziwa ni fresh. Maziwa fresh nitaweka kidogo sana. Hii kwanza itanifanya ngozi yangu inazidi kuwa na nuru, ngozi inakuwa nzuri, lakini pia ya kuvutia. So itanipatia muonekano ambao ni mzuri zaidi. Itanondoa makovu, machunusi, kama ambavyo unaona ngozi inang'aa vizuri. Yeah. Kabla hapo nitachanganya. Kwa hiyo kisha nikishachanganya hivyo nitapaka usoni. Nikwambie kwamba scrub hii wamekuwa wakitumia watu wengi sana na hatimaye wameleta feedback. Wamesema ngozi imekaa vizuri, umepata muonekano mzuri. Yeah. Ni kitu kirahisi sana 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 na ni scrub ambayo hauhitaji gharama kubwa. Almost shilingi 1000 tu inakutosha kuifanya ngozi yako kuwa nzuri. Kwa hiyo it's better ukatumia vitu vya asilia kabisa kama hivi ambavyo natumia mimi. Kwa wale ambao ni wapenzi wa YouTube channel yangu, mmekuwa mkinifuatilia kupitia ukurasa huu wa YouTube. I hope mnajifunza kitu. Lakini pia kupitia ukurasa huu wa YouTube, kama wewe ni muhanga wa machunusi, makovu, lakini pia makunyanzi, unapoendelea kufuatilia video zangu, for sure utakuwa na ngozi nzuri na utapata muonekano mzuri kama ambavyo unaona. Ngozi yangu ya uso ni sawa kabisa na ngozi ya mwili wangu, na ni rahisi sana kumaintain ngozi yako upate muonekano kama huu. Mimi nitapaka sehemu ya usoni tu, japo kuna watu wengine wanakuwa wanapenda kupaka mpaka sehemu za shingoni ya. Kwa ni wewe tu, utatumia kibrush changu taratibu kabisa. Lakini kama hauna brush kama yangu, unaweza ukatumia mkono ili kupaka. Yeah. Lakini pia wakati naendelea kupaka scrub yangu hii, naomba unifollow katika mtandao wa Instagram. Instagram natumia Farida Makeup Artist. Unaweza ukaingia Instagram kisha ukanifollow pale ili uendelee kuenjoy mafundisho yangu. Lakini pia niseme mbali na jinsi ya kutunza ngozi, mimi ni makeup artist mzuri kabisa. Tunafundisha makeup bei rahisi. Tuna full course ambao utajifunza kwa muda wa miezi mitatu ambao ni shilingi 300,000. Lakini pia tunauza vipodozi vya aina mbali mbali, nikiwa nazungumzia makeup. So kwa wale ambao wanahitaji vipodozi unaweza ukatuwasiliana nasi. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza pia tunawakaribisha sana sana, mje mjifunze na mjipatie ujuzi ambao ni wa kudumu. Mimi nikwambie kwamba makeup inaendana sambamba na utunzaji wa ngozi yako. Kwa unapotunza ngozi yako vizuri, ni uhakika kwamba lazima unapopaka makeup yako itakaa vizuri zaidi. Tunazidi kuwakaribisha kwa wale ambao wanahitaji pia kujifunza kupamba maharusi. Katika kozi ya 300,000 utajifunza kupamba maharusi wa aina mbalimbali, nikiwa namaanisha Islamic bridal na Christian bridal. Kwa nitaendelea kupaka avocado seed yangu usoni ambayo nimechanganya na maziwa, ni nzuri sana. Kwa nitaendelea kuipaka usoni mwangu kama hivi ambavyo unaona. Yes. Nitaendelea kuisambaza vizuri. Nikwambia ukifuatisha njia hii mara kwa mara lazima utapata mwonekano ambao ni mzuri zaidi. In case kama utafuatisha mbinu hii ambayo naitumia mimi. Kwa baada ya muda nitaiacha kisha itakauka. Ikisha kauka, nitakachokifanya mimi hapa nitakwenda kuifuta maski yangu.
Nitafuta kwa kutumia wipes za makeup remover. Wipes hizi ni nzuri kwa wale ambao wanahitaji. Nimeambia kwamba wipes hizi utazipata kwa shilingi 10,000 tu. Ni nzuri, ni nzuri sana. Yeah. Kwa nitasafisha vizuri, nitasafisha. Kwa it depend, kama hauna wipes kama mimi unaweza ukanawa, lakini nakushauri kwamba ukiwa na wipes hizi itapendeza zaidi, kwa sababu itakufanya utoe kila kitu ambacho ulikuwa umekipaka usoni na kuiacha ngozi yako soft na yenye kuvutia. Yeah. Lakini pia ni nazidi kukusisitizia kwamba hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu. Hii itakufanya uzidi kujifunza vitu vingi sana kupitia ukurasa huu wa YouTube. Yeah. Kwa nitajisafisha hivyo, baadaye nitaosha ngozi yangu, nitakwenda bafuni kisha nitanawa uso wangu, nitanawa tu na maji ya baridi kawaida. Baada ya kunawa, huu ndio muonekano wangu wa mwisho. Yeah. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza. So kama umejifunza kitu, lakini pia kwa wale ambao watajaribu maski hii ni nzuri sana sana kwa ngozi aina yoyote, haijalishi una mafuta au ngozi kavu, unaweza ukanipatia feedback. Lakini pia kama ninavyo share kwako, make sure una share kwa watu wengine. Gusa sehemu iliyoandikwa share hapo ili tuwafikie watu wengi zaidi. Niseme asante na kwaherini.
Mama, I dedicate this.